Waheshimiwa wanaunga mkono maandamano, lakini unaona kwa hiyo maandamano huwa wakui, unaona wakui kwa hiyo maandamano, lakini wametuma Wakenya waende wafanye nini?
Maandamano. Wajiweke kwa maandamano ili wanapopata shida au wako utengano na hawa kwenye maandamano.
Waende wa maandamano. Sasa hapo ndo nakwambia kidogo, jaribu kutumia common sense. Unajua human beings have five common sense.
Yeah,
Na nimekuambia nikiendelea kuongea Kiingereza hivi mama yangu amesikia kwamba mimi sasa hivi najua kuongea Kiingereza.
kabisa.
Sasa
Maisha, maisha, ndugu msikilizaji, yes.
unajua David, unajua ukaongelea kuhusu maisha hapo, nikakumbuka kuna kitu. Unajua kuna kitu ambayo inanijaribu kwangu kuna kichwa kwa moyo wangu.
Yeah.
Kati ya maisha na binadamu ni nani huwa anaongoza mwingine? Kati ya maisha eh?
Hapo sijakuelewa mzuri.
Sababu unaona mimi ninajaribu yaani najaribu hujanielewa, najaribu nataka ushike, nataka ushike, unaona? Mwalimu mzuri anakufundisha unashika vizuri. Kwa sababu nilikuwa najaribu kusema, je, ni maisha ndiyo huwa inaongoza binadamu au binadamu ndiyo huwa inaongoza maisha? Kwa sababu unaweza pata mtu sasa like majenzi sasa venye huko hivi.
Yeah.
Unaona? Ama like venye mimi niko, siona niko na ndevu kaona mimi nimezeeka. Hapana, ningali mtoto, ningali.
Yeah. You are still young.
I'm still young. Yeah, all right, thank you very much.
Yeah.
Hata unaongea Kiingereza.
Yeah.
Hata mama yangu sasa amejua naongea Kiingereza. Sasa namaanisha aje? Unaweza pata mtu ako na simu ya smartphone ya 17,000 na kwa nyumba yake hata hakuna stulu, hana godoro, kulala analala kama umbwa koko kwa wakati la mvua.
Oh, kwenye yeah.
Unaona? Sasa ndio mimi nilikuwa najaribu kujiuliza, je, binadamu ndiye anafaa kuongoza maisha?
Ama maisha ndio inafaa kuongoza binadamu.
Bas hapo sasa, hapo sasa.
Sasa hapo ndugu, kitu wenye naweza kuambia wewe haifai kuongoza maisha, maisha ndio inafaa kuongoza. Kwa ajili wewe hawezi ongoza maisha kwa ajili inakuanga aje?
Sababu unasikia unapata hii mambo ya maandamano kama tunakeo hii mambo ya maandamano hii. Unasikia Kenya sasa tunaongoza. Unaona sasa Kenya wakisema taifa ambalo linaongoza maandamano ni taifa gani? Unasikia wanasema Kenya. Hata katika list. Unaona list ya dunia mzima, nchi yenye inaongoza maandamano ni Kenya.
Yeah, katika list ya macountry ya dunia mzima is the country.
Unasikia? Sasa tukifika hapo kwenye maandamano, unaweza pata watu ambao wanasema one term, haki yetu. Unajuanga inakuwa kategori mbili. Unasikia? Kuna ile kategori ya kwanza wanakuanga mbele, wanaongoza mbele, wako na mamawe nini, wanafujo, haki yetu.
Yeah.
Unaona? Na kuna kategori ya pili, hii kategori ya pili ya nyuma.
Yeah, ya mwisho mwisho yani.
Unaona? Huku huku. Yaani wewe uko hapo, nyinyi sasa ni watu wa mbele, wa group ya mbele, unaona?
Wenye nguvu sasa.
Maandamano one term.
Yeah. Yeah.
Alafu kuna wengine huku nyuma, hao wanasemeanga one term, one term maandamano, na wako mwisho.
Na wako mwisho yani. Yaani wanajichunga ni mwili yao isiweze kuondoka kwenye dunia.
Yeah. Unajua hapo kuna kafunzo kanamaanisha kitu hapo. Inamaanishanga hivi. Umeona watu ambao wako mbele. Wao watu ambao wako
Mbele.
mbele. Hao ni watu ambao wajali maisha yao. Hao ni watu ambao wajipendi.
Yaani wajipendi. Ndio maana walisema na wahenga, heri ujipende ndio upende mwenzako.
Hey, lakini unaona watu wenye wako nyuma ni werefu sana.
Wanajipenda.
Wanajipenda, na kando na kujipenda wanajua kwamba wako na watu ambao wanawategemea. Na kando na kujitegemea na bado watu kuwategemea, wanajua wako na familia. Ndio unaona wana haki yetu, lakini wako kule nyuma.
Kabisa. Yeah.
Hao viongozi ambao wanaongozanga maandamano, hao viongozi ambao wanaunga mkono maandamano. Unaona? Kama huyu Gachagua. Unajua Gachagua mimi unajua ni rafiki yangu sana. Gachagua, alafu unaona mmoja huyu ni mtoto yangu.
Gachagua huyu.
Mtoto yangu mimi wakati mimi sasa mimi ndio nimemsa, unaona Gachagua? Haya, hao wengine hao kina Eugene Wamalwa, hao wengine hao wanaitwanga nani huyu wa Kitale huyu Natembeya. Hawa, unaona?
Kina Madam Susan Nakhumicha, kina Caleb Amisi from Saboti County.
Hao, unaona hao? Sasa unaona hao wanaweza kuwa wanasema kwamba wanaunga mkono maandamano, waheshimiwa wanaunga mkono maandamano, lakini unaona kwa hiyo maandamano huwa wakui.
Maandamano. Maandamano.
Unaona? Wakui kwa hiyo maandamano, lakini wametuma Wakenya waende wafanye nini?
Wajiweke kwa maandamano ili wanapopata shida au wako utengano na hawa kwenye maandamano.
Waende wa maandamano. Sasa hapo ndo nakwambia kidogo, jaribu kutumia common sense. Unajua human beings have five common sense.
Yeah,
Na nimekuambia nikiendelea kuongea Kiingereza hivi mama yangu amesikia kwamba mimi sasa hivi najua kuongea Kiingereza.
kabisa.
Sasa unaona hawa waheshimiwa wanasema nendeni maandamano, lakini hao kwa State House wako kwa TV kubwa wako wanaangalianga maandamano endelea aje.
Yeah.
Unaona? Sasa waheshimiwa na hao watu ambao wako nyuma hao ni watu ambao wanatumia, yaani ni watu ambao wanajali familia yao.
Yao kabisa kabisa.
Unasikia? Unaona? Lakini sasa hapo najaribu kusema kitu fulani.
Unajua hata hii maandamano hii ama kuweza kusema kwamba ati haki yetu maandamano, haki yetu maandamano. Unajua kama sisi Wakenya wenyewe, Wakenya wenyewe blood, tumezaliwa kwa hii Kenya hii, tumezaliwa hii mchanga ya, yani tumezaliwa kwa taifa ya Kenya. Unajua tunaweza komesha maandamano, tunaweza komesha ufisadi kama sisi wenyewe tunaweza simama kwa ukweli. Kwa sababu nasikia kiongozi amekuja kwa eneo lako. Kwa mfano kiongozi atutembelee hapa. Na oh mheshimiwa, mheshimiwa, oh mwami, oh mwami, oh mheshimiwa. Unasikia anatoa shilingi 100 ama anatoa 1000 anakupea. Amepea nani? Hiyo mheshimiwa ametoa shilingi 1000, amepea nani?
Mwana Kenya.
Amepea mwananchi wa Kenya. Unajua hizo pesa zimetoka wapi?
Hawezi jua.
Unajua hizo pesa zimetoka wapi?
Hawezi jua.
Unajua hizo pesa before ikufikie wewe ni utapeli gani imefanyika ndio kwa sababu hakunanga vitu ya bure katika hii dunia. Acha nikwambie ndugu yangu. Unaona? Hakunanga vitu ya bure katika hii dunia. Kila kitu katika hii dunia iko na gharama yake.
Ukweli.
Nipigie makofi kwanza. Piga tena vizuri.
Thank you very much. The Amos dear.
Sijasema uniambie thank you very much. Nimesema piga tu makofi kwanza.
Yeah.